Ni Benjamin Mkapa Stadium, sehemu ambapo tunakwenda kushuhudia sikukuu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni namna ambavyo kinakwenda kutokea dakika chache mbele. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni Lunyas, dhidi ya Wydad Athletic Club kutokea kule Marrakesh Morocco. Marrakesh Morocco na Casablanca huko Morocco, huenda pia wakashuhudia mechi kubwa ya kisoka na ya kihistoria Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Choice Sport TV. Tunakuletea yale yote yanayolindima katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Kile chote kinachotokea hapa Benjamin Mkapa tutakujuza. Nyuma ya kamera Mukleta, na kabla hatujaanza kufanya chochote, tunaye shabiki kindakindaki wa Simba, mjukuu wa Majuto, King mwenyewe tunaye amejitokeza pia na staili yake kama Miso Misondo. We mjukuu, umepigaje hapo?
Hapo hapo nimepiga hapo.
Mjukuu, umekuja hapa Benjamin Mkapa na ni kawaida yako, lakini wanasema leo huenda ikawa siku yenu ngumu, siku ya kulia na kusaga meno, kwa sababu huenda mkamkataa Benchika leo.
Benchika hatuwezi kumkataa. Hayo ni maneno hatuwezi kukubaliana nayo. Benchika tabaki kwa Benchika, bonge la mwalimu ambalo linaonekana performance yake ipo vizuri katika michezo yote ambayo toka alipoanza. Maana mimi nadhani toka alipoanza Benchika nomjua mimi, Benchika hajaruhusu hata goli hata moja. Lakini wakati wa Robertinho tulikuwa tunaona kwamba Robertinho timu ikiingia uwanjani kidogo ameruhusu goli. Lakini huyu Benchika anafanya kazi nzuri. Hatujai kuona toka alipoanza ameruhusu goli.
Wydad kwenye press yake anasema ameshawahi kuwa bingwa wa Afrika. Maana yake ni kwamba amezoea viwanja vigumu, na maana yake kwamba kashinda viwanja vigumu. Atawastaajabisha kushinda hapa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza, kwani naye ana usongo.
Yaani Wydad ni wabovu. Yaani ni bingwa lakini bingwa kwake katika ardhi yake, lakini Wydad sasa hivi ni mbovu. Mimi nasema Wydad ni mbovu. Wydad kama yeye kama isingekuwa mbovu asingepoteza michezo miwili mpaka anafukuza kocha. Na mimi nimepoteza mchezo mmoja, nimetoa sare na mpaka leo hii nina pointi 2. Na leo nitahitaji tena hapa nyumbani niweze kuchukua pointi zangu 3 kwa sababu nina advantage ya kushinda nikiwa nipo nyumbani.
Wydad kapoteza michezo mingi kwenye kundi tofauti na wewe, lakini huyo Wydad ana alama 3, wewe una alama 2. Vipi unasema Wydad sio bora?
Yaani mimi namkataa kwa sababu mimi kama wewe ni bingwa, unafungwaje mara mbili? Unapoteza mara mbili kabisa, tena kwako unapoteza mara mbili unafungwa. Hivi kweli una akili? Simba mimi sijapoteza mimi kwangu. Mimi sijapoteza kwangu Simba. Si unanipata? Mimi kwangu kote nimetoa sare. Lakini leo hii mimi nitahakikisha hapa kwangu nitafanya kazi jasho na damu, nitamkafini hapa Wydad Casablanca. Hapa niweze kumuona, ni mkafini na kumzika hapa hapa.
Abdelhak Benchika, kocha wa viwango, kocha namba 3 kwa ubora barani Afrika, ni kama alikuwa anapenda kumtumia Sadio Kanouté, na leo Kanouté hayupo kutokana na tatizo la uwepo wa kadi za njano 3. Ukosefu wa Kanouté unaweza kuiathiri Simba eneo la kiungo.
Kwa Simba ukosefu wa Kanouté na sio Kanouté pia, mimi nadhani na Saido Ntibazonkiza.
Yeah, Bazonki.
Ni watu ambao kwanza mimi nalia na Saido kwa sababu Saido ni mtu ambaye alikuwa yeye anaingia kila kona. Ukiachilia Kanouté yupo pale Mzamiru atafanya kazi. Lakini huyu Saido Ntibazonkiza nafasi yake ni nani ambaye atakayeikava pale?
Lakini pia Wydad anamkosa kapteni yake Yahya Jablan ambaye alikosa penalti kule Marrakesh Morocco. Ayub Blackledge alicheza naye, wanamkosa kutokana na namna ambavyo kadi zake na sheria ziko. Wydad kumkosa Yahya Jablan inaweza ikawapa faida nyie kama Simba.
Sisi faida tunayo na ikawa huenda ikawa faida kwetu sisi na wao ikawa ni faida kwao wao, kwa sababu kila mtu anataka pointi 3 na wote kama ni wachezaji ambao kila mmoja ana kadi 2, wengine kadi 3. Kwa hiyo mimi nasema sisi kwetu sisi Simba uwezekano wa kushinda tunao, kwa sababu kwanza tupo nyumbani, tunataka pointi 3 ili tuweze kufika pale tunapopahitaji.
Hili ni swala la kitaifa, na hapa unamuona shetani wa Yanga pamoja na mzee wa mashuka Williams. Tusubiri hapo hapo tuje kwanza shetani wa Yanga na mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka njoo kwanza hapa. King, umemuona mzee wa mashuka anaashiria kwamba hili swala la kitaifa, sio ubaya, sio kwa ubaya, amejitokeza kukusupport.
Namshukuru sana mtani wangu, wewe ni ndugu yangu, upo katika taifa, tupo katika taifa letu, hii ni ardhi yetu na lazima tuinyenyekee. Mimi na wewe, Young, wewe ni Young, mimi ni Simba. Ikiwa Simba Sports dhidi ya Yanga, mimi na wewe ni watu ambao ni watani wa jadi. Endapo wale wageni watakapokuwa wanakuja hapa Wydad Casablanca, Al Ahly au Aseki, basi tunatakiwa sisi, mimi na wewe, tuwe kitu hiki, kitu kimoja. Endapo leo mimi nitakaposhinda, taifa letu tunalitangaza. Taifa linakuwa linaonekana kweli taifa la Tanzania lipo vizuri, na mpaka mama atajisikia raha. Na ndio sasa na sisi vilabu vyetu hivi au timu zetu hizi mbili dhidi ya Yanga au Simba zinakuwa zinapanda juu. Kwa hiyo mimi na ndugu yangu ni kitu hiki, kitu kimoja. Mimi nakuomba uniombe dua leo niweze kushinda dhidi ya Wydad ili niweze kuchukua point 3. Unaniombea dua, uniombe dua?
Nakuombea dua.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mkono wako huu uwe wa baraka, mkono wako.
Na utakuwa baraka na yani kwanza kitu kimoja, kwanza mimi nawashukuru wana Simba. Mpaka sasa hivi nimekatiwa tiketi ya VIP na Bwana William. Amenipa na zawadi ya shilingi 10,000 kama hela ya kula uwanjani mle. Ushaelewa, kama hela ya kula uwanjani. Kwa hiyo sasa mimi nachokifanya, nachokisema ni kitu kimoja, ni kwamba sisi Simba na Yanga, Simba na Yanga tunapeperusha bendera ya Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hatupeperushi bendera ya Yanga wala bendera ya Simba. Kwa hiyo sasa sisi wana Yanga na wana Simba tushikamane, tuwe kitu hiki. Sisi ni mashabiki na sisi mashabiki ndo timu yetu. Huyu timu yake ni Simba, mimi timu yangu ni Yanga. Tukishirikiana tusigombane, tushirikiane ili tuweze kupeana sapoti. Kwa sasa tukishaanza kugombana, ina maana tayari tunapoteza utaifa. Sisi Tanzania ndo tunashika namba 5 kwenye soka Afrika. Sasa ili tuonyeshe usoka wetu, hiyo hizo 5 tulizopewa na CAF na FIFA, tusionyeshe kwamba tulipewa kwa bahati mbaya, tuonyeshe kwamba tulipewa kwa kumaanisha kwamba mpira tunauweza. Kwa kama mpira tunauweza, ndo hapa sasa leo hii kwamba tumsapoti Simba ampige Wydad. Na mimi na imani ya 100%, Mwenyezi Mungu, nimetoka nyumbani nimekuja hapa Taifa na muomba Simba aweze kuibuka na ushindi wa magoli hata 3 hapa kwa Mkapa, kwa sababu na naomba Mwenyezi Mungu, yani kusiwe na dalili ya wingu, jua liendelee kuwaka hivi hivi, kwa sababu Mwarabu yeye najua ni mbingu na ardhi.
Hapa kwa Mkapa.
Ushaelewa? Yani sio kwamba 10,000 ninashawishi. Yani mimi naongea toka nyumbani, mimi nimeanza kuongea. Na kwamba mimi nasema tena sasa hivi kwamba wana Simba endeleeni kushangilia, njoeni kwa wingi. Sisi ndo Simba na wengine ndo Yanga. Kwa hiyo sasa tunafanya kitu kimoja cha ushikamano ili tuweze kumsapoti mama na mama endelee kupaa juu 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 zaidi.
Sisi ndio Simba, sisi ndio Simba na wengineo.
Williams imekuwa
Ndo Yanga.
Si turudie tena wote. Sisi ndio Simba na wengineo ndio Yanga.
Ndo Yanga.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Amina, amina.